Nisipolipokea lako wewe, nitalipokea nani dada Mayasa jamani? Nalipokea lako liwe baya liwe zuri. Niambie dada Mayasa.
Kaka, mimi hapa unavyoniona hapa sasa hivi nina ujauzito.
Wagaze?
Nina ujauzito.
Wagamba? Una mimba? Hey. Ai! Una mimba dada Mayasa? Hey. Mama yangu. Chumba chenyewe kimoja dada Mayasa una mimba. Hey. Hey. Mimi nalala chini. Au wewe unalala kwenye kitanda. Haya, huyo mtoto atalala wapi dada yangu? Chumba kimoja. Mama yangu. Haya, mwenye ujauzito ni nani?
Ndio alikuwa anaenda kukwambia hivyo.
Ah, twende twende twende, niambie. Niambie dada yangu.
Kaka, kuna tatizo.
Tatizo kivipi sasa? Kafa? Au kaenda Dubai? Maana mtu sasa hivi wakitia ujauzito unaenda Dubai. Wakirudi mtoto kashazaliwa, mtoto anatembea. Ehe. Togola.
Yaani bora hata angefariki. Ningejua mmoja. Lakini huyo mtu alinipa ujauzito hautaki.
Hautaki ujauzito? Anajiamini nini mpaka asiutake ujauzito? Yeye kazaliwa na nani? Kazaliwa na mwanaume? Hebu dada, hebu subiri kwanza. Kinani kigoda kinanyemala. Haya, hebu subiri dadangu, niambie aliyekupa huo ujauzito jina lake nani? Mimi nataka majina yao manne tu. Hata nikipata majina mawili tu, la mwisho najua nitaweka hata damu. Niambie.
Ni Chaku.
We Chaku, Chakubimbi, Abdul Chakubimbi takakutia wewe mimba. Wale na wajua kinaga ubaga. Uko wao wote haunsumbui. Labda nikwambie tu, mimi hapa babu yangu katengeneza daraja la Salenda. So daraja mpaka so daraja la Salenda huko huko kote mbali. Babu yangu katengeneza daraja la Wami. Daraja la Wami leo wametengeneza watu hawa watatu, ukitoa engineer wako wao kusaidia fundi wawili tu, babu yangu na mzee mmoja sasa hivi marehemu yuko Zanzibar.
Watatu.
Walikuwa kwa sababu unajua mnapotengeneza madaraja mnachukuliwa watu wa bara na watu wa Zanzibar. Kwa babu yangu akachukuliwa huko kwa mtu wa bara. Wa Zanzibar amechukuliwa Zanzibar, wametengeneza madaraja watu wawili. Sasa mimi mambo ya babu yote ninayo mimi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja, wewe ujauzito usitoe. Kwenye ukoo wetu ukitoa ujauzito laana hiyo. Laana kubwa. Yaani laana kweli kweli dada yangu, usitoe ujauzito, uache hivyo hivyo. Mimi nakwambia haki ya Mungu, nakwambia uache hivyo hivyo.
Sasa mimi nitafanyaje kaka na ujauzito na hali ya kuwa kipato changu mwenyewe unakijua hapa ndani?
Uache hivyo hivyo. Shida nini kwani? Shida nini?
Mtoto nitamleaje peke yangu kaka?
Huyo mtoto atalelewa. Niamini mimi. Dada wewe niamini, ondoa shaka.
Tatizo kaka sio kukuamini, kuna leo na kesho.
Sasa kesho unaijua? Haya sasa kuna leo tushaijua. Leo tumekula ugali na mlenda na dagaa au nani mafungu mawili. Haya kesho unaijua, kesho yako utakula nini dadangu? Ya kesho tumwachie Mungu. Nakwambia kwa ujauzito uache. Ukifikia sehemu fulani tu nakwambia dada, huo ujauzito tunafanya mbwenye masambwenye. Unajua mbwenye masambwenye? Nitakuoneshea. I will show you once again. I will show you. I will show mpaka I will show you.
Kaka na wewe.
Ondoa shaka, wewe ukajua mimi nitakupiga makofi eti kuuliza una mimba.
Nilikuwa naogopa. Mtu mwenyewe.
Mie. Mimi nikupiga una ujauzito kwani? Hebu acha tusikufuru bwana. Sasa wewe umekosea, bora ungetiwa mimba na kingi.
Pakujipanga wewe.
Haki ya Mungu, wewe kuna ndio kutiwa mimba na bwana mweusi kama dada yake huyo.
Mjomba kama mjomba.
Ndio, ndo mimi mjomba wake Mwafula.
Nakuona.
Kwema.
Kwema.
Ndio. Naona mambo yashastaradadi.
Kama unavyoona.
Hiyo 8 9 hiyo. Yaani sasa shaanza kugonga hapo.
Wewe acha tu, hapa nachoka kaka.
Unachoka sana eh?
Wewe acha.
Tutamrudishia mwenyewe.
Mama siara.
Kweli. Kweli nakwambia dada. Labda kama ulikuwa hujui, huo uchovu wote huo dadangu. Nataka nifanye bomu hilo mwana ukome. Mimi ndo nakwambia dada, kwa nini uteseke wakati mwenye ujauzito yupo?
Ulikuwa hujui hilo jambo hilo. Muda si mrefu na clear. Na clear vipi? Leo kilala, kesho mzigo una. Fanya mambo yako. Nenda Kariakoo kauze vijora. Umenipata vizuri?
Yaani kaka. Masiala wewe.
Maziara makaburi.
Ah, mpaka hapa nishachoka.
Kaka dada. Mama mama. Yaani kama nao mimi ninavyoumia. Mimi nataka nikutoe wasiwasi, nataka nikutoe swala la kuumwa umwa.
Nisaidie tu kwa kweli, maanake nimechoka, silali. Yaani mimi silali.
Naonekana tu dadangu. Yaani kweli ulali.
Kichefuchefu natapika kama ndazi mkicha.
Mwendazimu kichana hivi, mwendazimu kichana na kichani mtu na ndugu hao.
Majirani.
Majirani anaonekana pua kwa mdomo. Sasa labda nikutoe wasi kuhusiana na hilo swala. Wewe leo fanya shughuli zako zote unazojua unaweza kufanya, fanya. Ila masuala ya kupika niachie mimi.
Nakujua wewe.
Mimi niko vizuri kwa upishi mimi. Niko vizuri sana.
Ndio mambo yako nakuaminia.
Kwa wewe ondoa shaka. Bwana yule asifanya mwanadamu kukataa kataa vitu vya watu. Sasa huo mzigo
Kaka bwana, hata usinikumbushe mama.
msikukumbushie. Sasa enda atakukumbuka wewe.
Mandhari ushaniambia utanisaidia kulea mimi, wala hata wasiwasi nao.
Ndio nakwambiaje? Yeye ndio atakukumbuka.
Sasa bwana Mwambwende, mimi labda cha kukusaidia kiukweli ni kukupa tu pole, kwa sababu kiuhalisia kama wewe uliweza kumtesa ndugu yetu tukateseka naye mpaka tukafika hapo, Mungu akamsaidia akapona.
Naam.
Mimi nafikiri na wewe tukatafuta kwingine huko kama utaweza kujisaidia ukapona, kwa sababu swala la Abduli au Chaku kukusaidia wewe haliwezekani tena. Hivi tunavyozungumza hayupo.
Ndugu zangu, msitumie hasira, msitumie hasira.
So hasira, haya mambo uliyotaka wewe mwenyewe, kwa sababu kama ungejua ubaya unaofanya una mwisho usingefanya hivyo. Unajua wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya waganga waonekane wabaya. Ndio maana unafanya nini, ni kati ya watu ambao mnafanya waganga, yani mtu akienda kwa mganga aende kwa siri kwamba ilete picha ambayo kwamba mganga ni mtu mbaya.
Wala siko huko ndugu yangu. Yaani ninapozungumza ndugu yangu, yani laiti ungelijua maumivu ninayasikia mimi ndugu yangu. Naomba unisaidie kwa hilo. Niitie basi hata Abduli tuzungumze naye.
Abduli hayupo.
Sasa kaenda wapi?
Abdu hayupo na amesafiri, ameenda kwenye mambo yake ya kikazi na ni ngumu sana kumpata hata kwa simu. Hivyo hata hii taarifa yeye naamini hana, japokuwa tulikuwa tunajua kwamba itakuja. Tulikuwa tunalifahamu hilo. Na tulitamani sana kumjua mtu ambaye amefanya. Uzuri ni kwamba umekuja mwenyewe. Mimi nachoona wewe pambana nayo tu. Pambana nayo. Kama ikitokea Abdu akarudi, nitajaribu kuzungumza naye, lakini kwa maumivu ambayo amepitia Abdu, sidhani kama anaweza kukuelewa.
Ai! Ah, ndugu zangu, mimi naumia jamani, ndugu zangu naumia mimi. Naomba mnisaidie jamani. Mimi naomba mnisaidie kwa sababu yani ninavyoumia hapa ndugu zangu, sidhani kama nyinyi mnafahamu ninavyo maumivu yaliokuwepo hayo. Yaani sasa kaka ina shida. Naomba ongee naye tena au basi nipeleke hata kwa huyo mganga basi mlipoenda nyinyi mara ya kwanza.
Kwa nini ulitusaidia chochote wakati pindi ambapo Abdul anateseka na ile tumbo?
Hapana.
Sisi tutegemea sisi tukusaidiaje? Bro, pambana, pambana tu. Kama sisi tulipambana tukaweza tukasolve ile tatizo. Hata ule tengeneza unaweza kupambana na ukalisolve vile vile. Labda tu mimi nikupe tu hongera, maana muda si mrefu unaweza ukaitwa mzazi. Nachowaza tu ni kwamba unaendaje kuzaa, utazaaje? Hicho ninachokifikiria, lakini mambo mengine
Hata operation haina shida ndugu yangu. Ni operation tu hapa.
haya inategemeana kama mnaweza mkapata namna ya kuzalisha, sio kuzalisha tu. Sasa sio wakajifungulia hapa bwana, ondoka.
Kaka haina shida. Mungu awabariki sana. Naona mtaki kunisaidia mimi. Haina tabu.
Wewe usije ukajifungua bwana hapa. Oh, hebu ondoka basi, usije kuja kuzaa hapo kwa tupata tabu bure.
Ah. Ay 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 ay.
Sister bwana, nimeona nitafute muda mzuri niweze kuzungumza naye juu ya hili. Kama unavyoona mwenyewe unaelewa, sasa hivi Abdu anaendelea vizuri kabisa. Chaku ameshapona, amekuwa tena binadamu.
Kama walivyokuwa wengine, si ndio? Na ni jambo la heri.
Na kabisa.
Ila mitihani kwenye maisha hatuwezi kuikimbia. Yaani kuna mitihani ambayo lazima ikija tupambane nayo. Hii kauli ninazungumza tu ni mara ngapi leo, lakini ndivyo ilivyo. Sio kila changamoto kwenye maisha lazima upambane nayo. Kama unaweza kuikwepa basi iache tu ipite, alafu maisha mengine yaendelee. Alimfanyia ubaya bwana Chaku mdogo wangu ni bwana Mwambwende. Na alikuja hapa, alikuja akaomba radhi, lakini kwa sababu mimi bado nilikuwa na jazba, nilikuwa na hasira naye, sikuweza kumuelewa. Lakini hili jambo limeenda kidogo kwa watu tofauti tofauti, wamelisikia pia wakalipokea. Hivi tunavyozungumza ile mimba yote imerudi kwa bwana Mwambwende.
Safi. Yaani hapo ndo patamu.
Lakini sister, lengo ni kwamba nilisema nitazungumza na wewe kwa sababu mimi na wewe ndio tulipambana sana kwa ajili ya Abdu. Na isingekuwa sawa mimi tu ningesema sawa hamna shida wakati wewe bado hujaridhia. Na ndio maana nikaona nikushirikishe. Kiukweli mimi naona tumsamehe tu bwana Mwambwende.
Unasema hivi wewe mzima kweli wewe? Kichwani humu zina chaji? Unamsamehe mtu kirahisi namna hiyo? Umesahau adhabu aliyopata mdogo wangu? Umesahau tabu na mateso aliyopata mdogo wangu? Mimi kwa kweli kwa hilo sikuungi mkono. Yaani niko kinyume kabisa nawe, siwezi kumsamehe bwana Mabwende. Simsamehi hata kidogo. Tena hapa hilo tumbo lilivyokuwa kilo yangu burudani. Yaani hapa nina amani kuliko hata siku zote. Mdogo wangu alikuwa anateseka hapa ndimu minini mi. Wa! Eti leo hii nani amsamehe? Kama wewe umemsamehe wewe, lakini mimi siwezi kumsamehe abadan. Yaani simsamehe mpaka kufa yule bwana yule, jinsi alivyonitesea ndugu yangu, mimi simsamehe.
Lakini dada, mbona hakuna mtu mkamilifu hapa duniani?
Hata kama hakuna mtu mkamilifu, mimi mwenyewe sawa najua na mapungufu yangu, sijakamilika, lakini siwezi kufikia hatua ya kumfanyia binadamu kama alivyomfanyia mdogo wangu vile. Yaani kwa hili hapana, utanisamehe. Nipo kinyume kabisa na wewe, siwezi nikamsamehe bwana Mabwende. Mwache akazae. Akazae kama aliona yeye kuzaa la, muache aende. Lakini kumsamehe mimi siwezi. Kama umemsamehe wewe.
Sasa naomba unisikilize. Unajua sasa naomba unisikilize kwa makini. Unajua sio vizuri hivi tunavyofanya, kwa sababu labda leo tunazungumza ni upande mmoja wa shilingi kwamba ni sisi ndio tumefanyia ubaya na ndo umerudi umemrudia hivyo. Ingekuwaje kama ndo mdogo wetu sisi Chaku amemfanyia mtu ubaya, labda ameiba au kafanya tu ubaya wote huko, alafu ndo akarushiwa lile, leo tukaungana mimi na wewe kwenda kuomba radhi kwa mtu ambaye amemfanyia vile, alafu anatuambia kwamba hawezi kumsamehe. Wewe ungejisikiaje ujue mdogo wako?
Hakuna kitu kama hicho. Siwezi kujisikia chochote kwa sababu Chaku hawezi kufanya upuuzi kama ule. Ushanielewa eh? Tena usiniforce, kila mtu na roho yake na nafsi yake. Mimi nimekwambia siwezi kumsamehe. Kama unamsamehe msamehe wewe. Kwani lazima kumsamehe? Yule Mabwende ndugu yako? Ndugu yako? Eh? Una udugu naye yule? Sitaki kabisa upumbavu wako.
Lakini sister, huoni kama yule jamaa pale anategemewa na familia, watu wanamwangalia familia yake. Leo hii amepata tatizo lile, unahisi kwamba unamtesa yeye au unatesa hata familia yake huko nyuma?
Yeye alivyokuwa anafanya, hakujua kama anatutesa sisi huko nyuma. Hakujua. Waache naye ndugu zake wateseke. Wewe wanakuhusu nini? Wewe wanakuhusu nini? Waache wateseke kama sisi tulivyoteseka, ili aone raha. Ili ajue kuwa na yeye Chaku alivyokuwa anamfanyia, sisi tulikuwa tunateseka. Kwa hiyo muache ajionee mwenyewe kwa macho, ili siku nyingine iwe funzo kwake na kwa watu wengine pia. Lakini mimi siko tayari kumsamehe, nielewe.